Just a week after Kenya Kwanza team held a fundraising event for women and youth groups in Kieni constituency, Nyeri County, they have returned this time camping at Wamagana grounds in Tetu constituency.
Lazima tushikane, lazima tupeleke maendeleo iende mbele.
Hii nafasi ya miaka 2, tukienda kumaliza hiyo miaka 2 tutajua vile tutafanya.
Maneno ya kuambia watu ukweli kwa Kiswahili wachana naye. Hiyo ukweli wacha niwaongeleshe kwa Kikuyu.
Today's event has raised numerous questions about the motives and the objectives behind this initiative.
Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri.
Despite many in attendance appearing disinterested in the proceedings, the large number of school buses from Kieni constituency was a clear indication that most attendees were not locals from Tetu.
Hata ukiona watu wamejaa huku wametoka mbali na mbali, si watu wa nini wako huku, si watu wa Nyeri. Hii si Nyeri Tetu. Hawa ni watu wa mbali na mbali. Kuna watu wametoka Kieni, kuna watu wametoka county na counties, wamelipiwa magari.
Furthermore, the fundraising initiative has come under criticism, with some attendees describing it as hypocritical. They claim that the funds reaching beneficiaries are minimal and that the process of identifying who benefits lacks transparency.
Sijaelewa venye kunaenda, lakini kuna venye tulikuwa tumesikia kuna vikundi zilikuwa zinaandikishwa na machifu. Though tu kujua kama mimi mwenyewe niko na kikundi changu na nilikuja kuelewa hapa leo ati kulikuwa na vikundi zilikuwa zinaandikwa zikuje ziempowerwe na hii pesa ya serikali. Unaona, kwa hivyo hatu watu wenye wanaandikana kuna venye wanaenda njia zingine zingine, kuna watu watasaidika, kuna watu hawatasaidika.
Huoni hiyo empowerment inaendelea kwa sababu hata ile pesa inafikia hata vikundi pesa kidogo yenye hawezi.
The leaders' effort to continuously pressure locals through frequent visits seem to point to strategies aimed at neutralizing opposition from the region.
What the government should be serious enough and come up with this, something that is useful for the national development of this country. Even to us, we see it as a campaign.
Although this event took place in Tetu constituency, the area member of parliament, Geoffrey Wandeto, was conspicuously absent. Edwin Mbugua, K24.